Uwe tajiri, uwe maskini, uwe umesoma, uwe unalindwa na rada, mauti inapokuja haijalishi we ni nani, itakupata, maana ni neno la Mungu. Sasa swali langu kabla sijaendelea kukuhubiria, mwangalie jirani yako alafu mwambie, unajua wewe ni marehemu mtarajiwa, hata kubali najua. Nani ambaye anataka kufa? Hakuna. Mama mmoja aliniambia hivi, baba yangu mzazi ana miaka 90. Analala, urudi katika huu mwili, hili kusanyiko lote limekuja kwa ajili yako, urudi. Angekataa, maana Biblia inasema heri wafu wanaokufa katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Wanadamu wanatembea na tabu kuliko ya nafuu ng'ombe. Yaani hasa kizazi cha sasa watu wanatembea na magonjwa, yani wanatembea na masharti. Vitu vya kwako unavyofuga unaambiwa usile, unavyovipanda unaambiwa usile, unatembea na bima ya afya, hauna uhakika wa maisha. Alafu tatizo moja, unatembea na hayo, hauna matumaini kwamba utakapokufa utakuwa wa namna gani. Utakapokufa, utakapolala kama Justini ambaye ameshalala. Maandiko yanatuambia anayekufa katika. Kuna ndugu mmoja alikuwa anaringa sana yule baba, akamwita mke wake pale Dar es Salaam, alikuwa na nyumba nzuri, akakaa kwenye kiti chake, alikuwa na viti alivyotoka navyo Marekani, alikuwa anafanya kazi shirika la Umoja wa Mataifa, akaja na viti ambavyo kila kiti ukikaa una redio yake, yani umekaa kwenye kiti unawasha redio. Akakaa akakunja nne, akamwambia mke wake, iwe ni kwamba ufalme wa hapa tumeshaupata, bado wa huko. Haendi kanisani, haendi kuabudu. Siku moja, presha ya siku moja, anatolewa nyumbani kwake pale Tabata, anafikishwa hospitali moja ya Madonna. Madaktari wanafika wanasema wajana. Siku ya msiba wake, vijana wake walikuwa ni walevi, wamekalia jeneza la baba yao, wanasema tunamwenzi mzee, maana naye alikuwa mlevi. Mali yake, viti vyake vya heshima na heshima yake imeisha. Kama unajua kwamba utakufa, hauwezi kunichukia hata siku moja. Hawezi kumchukia jirani yako. Kuna siku moja utaondoka, alafu jambo moja hawezi kujifanyia. Leo Justini hajiziki hapa, anazikwa na watu wengine, ametengenezewa jeneza na watu wengine, anatolewa na watu wengine, hana habari ya kitu chochote. Haujui nani atakaye kusaidia, lakini una roho mbaya, unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono hata kama hajakupendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Heri wafu wanaokufa kati. Tunahoji, Biblia inasema watu wa Beroya walikuwa waungwana, wanachunguza hivi, huyu jamaa hapa tuambie familia yake, toeni hela alafu tutamwombea Justini asogezwe. Mmeshaliwa wajinga ndio walioo kekundu hako. Hakuna kuombewa mtu anapokufa. Tunasoma watu ambao wamesoma science, unasoma biology, mwanadamu anapo roho yake inapotoka anaitwa marehemu. Sasa unadanganywa marehemu tu utoe hela asogezwe. Ujanja wa dini za watu wa kupigia hela, vitambi vitaota vya watu, alafu wewe mbingu haioni. Sadaka za namna hiyo hakuna sadaka za wafu. Mungu alishakataa. Tukishamzika Justini leo, hakuna msiba mwingine wala kuna ibada nyingine itakayofanyika kwa ajili yake. Hizo ni propaganda, sisi hatufanyi. Tumeshakuwa wajanja, tumekimbilia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako mpaka sasa unampenda mhubiri au umeshaanza kumchukia? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomaliza mwendo wako hapa duniani, maisha yako baada ya kufa, mwanadamu anasema, Biblia inasema mwanadamu amewekewa kifo. Wapi? Unazijua? Haujui. Zamani tulikuwa tunajua wazee tu ndio wanaondoka, na zamani lazima uumwe. Leo watu hawaumwi, anaanguka tu, ameondoka. Jifikirie maisha yako. Je, utakapokufa leo kama ndugu yetu, maisha yako yatasomekaje kwa Mungu? Utaenda mbinguni paradiso au utaenda jehanamu? Kuna watu wawili wanakusubiri, shetani na malaika zake wanakusubiri wakudake, lakini malaika wa Mungu wanakusubiria. Hauwezi kupita kwenda mbinguni kama hukupitia kwa Yesu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Anasema yeye ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya yeye. Ukimwamini Yesu, sio kumwamini tu. Iko hili ambalo limesikia maneno yako. Baba, imekupendeza leo Justini kutukusanya mahali hapa ili watu hawapate kusikia, waelewe kwamba wao ni wageni na wapitaji katika nchi ambayo sio yao. Kila mmoja apate kujielewa, awe ana dini au hawa hana dini, afahamu kwamba dini yake haitampeleka mahali popote asipokugeukia wewe kama mwokozi wake. Naomba usaidie kusanyiko hili, usaidie mwanaume yule. Hatujui baada ya hapa nani atakayefuata.
Tupe moyo wa kugeuka, wa kukufuata wewe, ili matendo yetu.